Wengi wetu tulishawahi kusikia jina la Roger Milla, miongoni mwa jina maarufu kweli kweli katika soka la barani Afrika. Tena ni jina maarufu kwa wapenzi wengi wa kandanda barani Afrika. Jina hilo halijawa maarufu bure bure. Zipo rekodi ambazo aliweza kuziweka katika makombe ya dunia. Hivyo rekodi hizo zilimfanya kuwa maarufu barani Ulaya, lakini pia zilimfanya kuwa maarufu barani Afrika. Rekodi za kutisha kweli kweli. Twende sote tuweze kuiangaza historia ya gwiji huyu wa soka kutoka pale nchini Cameroon, Roger Milla. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli hii, nikukumbushe tu usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Albert Roger Milla, hilo ndilo jina lake kamili. Alizaliwa mnamo tarehe 20 Mei mwaka wa 1952. Hivi sasa ana umri wa miaka 70. Alizaliwa pale Yaounde nchini Cameroon. Baba yake na Roger Milla alikuwa ni mfanyakazi wa reli, hivyo familia yao iliweza kuhama kutoka Yaounde na kuelekea sehemu maarufu kweli kweli pale nchini Cameroon inayofahamika kwa jina la Douala. Wakati huo yeye Roger Milla akiwa ana umri wa miaka 11 tu. Ikumbukwe kwamba akiwa na umri wa miaka 11 alikuwa hajaanza kucheza soka wala kuweza kujaribu kusakata kandanda. Alipofika pale Douala ndipo alipoanza kucheza soka, wakati huo akiwa na umri wa miaka 15. Tofauti na matarajio ya watu wengi, huwa wanaamini ya kwamba mchezaji mkubwa yoyote duniani alianza soka akiwa na umri mdogo, lakini cha kushangaza, mkali bwana Roger Milla yeye alianza kusakata kandanda akiwa barobaro kabisa, ana umri wa miaka 15. Alipofikisha umri wa miaka 17 katika shule yao yaliweza kutokea mashindano, ambapo mashindano hayo yalikuwa ni ya shule na shule. Hivyo kutokana na umahiri wake wa kuweza kusakata kandanda lakini pia kufumania nyavu, mkali bwana Roger Milla aliibuka kuwa mchezaji bora wa mashindano hayo. Kutokana na kuweza kufanya vizuri katika mashindano hayo, hapo ndipo safari yake ilianza. Akasajiliwa na klabu ya Leopard Douala pale pale nchini Cameroon. Akatoka hapo akaenda katika klabu ya Tonnerre Yaounde, ambapo na penyewe aliweza kufanya vizuri. Roger Milla baada ya kuweza kupata umaarufu zaidi mwaka wa 1977 aliweza kutimukia pale nchini Ufaransa katika klabu ya Valenciennes pale nchini Ufaransa, na hapo ndipo maisha yake ya kusakata kandanda ndipo yalipoanzia akiwa kijana mdogo tu. Roger Milla aliweza kucheza vilabu mbalimbali duniani akiwa amepita zaidi ya vilabu 11, lakini akiwa pale nchini Ufaransa aliweza kucheza miongoni mwa vilabu vikubwa kweli kweli pale nchini Ufaransa. Klabu kama Monaco alicheza mwaka wa 1979 mpaka mwaka 1980 aliweza kusakata kandanda katika klabu hiyo, lakini pia mwaka wa 1984 mpaka mwaka wa 1986 alisakata kandanda katika klabu ya Saint Etienne, lakini pia Montpellier aliweza kucheza mwaka wa 1986 mpaka mwaka wa 1989. Na katika vilabu ambavyo aliweza kupita, Roger Milla aliweza kucheza michezo 666 na kufumania nyavu mara 405. Sasa tuhamie katika timu yake ya taifa. Roger Milla ameweza kucheza michezo 77 na kuweza kufumania nyavu mara 43. Mabao hayo 43 ni mabao mengi kwa ngazi ya timu ya taifa, hivyo yalimfanya kuwa mfungaji bora wa muda wote namba 2 katika timu ya taifa ya Cameroon nyuma ya Samuel Eto'o Fils. Sasa tuangaze rekodi ambazo aliweza kujiwekea katika kombe la dunia akiwa na timu yake ya taifa ya Cameroon mnamo mwaka wa 1990, kombe la dunia ambalo lilifanyika pale nchini Italia. Mkali bwana Roger Milla aliweza kupachika mabao 4, ambapo kwa kombe la dunia kupachika mabao 4 ni kiwango bora kweli kweli. Tena alipachika mabao mawili dhidi ya Romania, lakini pia akapachika mabao mawili dhidi ya Colombia. Mabao hayo yalifanya Cameroon kuwa nchi ya kwanza kutoka barani Afrika kuweza kuingia katika hatua ya robo fainali. Roger Milla aliweza kutangazwa kutoka pale nchini Italia ndiyo mchezaji bora wa mwaka huo 1990 katika bara la Afrika kutokana na kiwango chake kuwa bora zaidi pale katika kombe la dunia. Ni kama rekodi zilikuwa zikimpenda mkali bwana Roger Milla kwa sababu waliweza kurejea tena katika kombe la dunia mwaka wa 1994 akiwa ana umri wa miaka 42, ambapo aliweza kutengeneza rekodi ambayo ilikuwa ni mchezaji mwenye umri mkubwa kuliko wachezaji wote ambao walishiriki kombe la dunia mwaka 1994, ambapo Roger Milla ndipo alipoweza kupata rekodi ambayo iliweza kutikisa dunia mpaka mwaka 2014. Rekodi hiyo kuja kuvunjwa na mchezaji kutoka taifa la Colombia ambaye alifahamika kwa jina la Farid Mondragon, ambaye alicheza kombe la dunia mwaka 2014 akiwa ana umri wa miaka 43. Hakika hiyo ndio historia ya fundi wa kandanda kutoka pale nchini Cameroon. Hapa namzungumzia Roger Milla. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa.